Hii ni K-News habari.
Huu mgomba unatoa maji kama tulivyoambizana pale mwanzo, maji yake ni masafi. Kwa hiyo nitakuonyesha jinsi maji yanavyotoka, lakini pia maji hayo kitaalamu yanasafisha ini. Kwa hiyo ukinywa unakuwa umesafisha kidogo ini. Yes. Kwa hiyo naenda kukuonyesha.
Kuna scientific proof yote ya kwamba yanasafisha ini? Na research yote imefanyika?
Yes, kutokana na ile wanasayansi walivyo prove, ukiangalia kwa upande wa kwenye vitabu wanavyosema, ukisoma Essente Ventricosum pale wanakuambia inasaidia kusafisha ini. Yes. Hii ni sample tu. Ngoja kwanza ninawe mikono hapa kwanza. Yes. Okay. Yes. Kama maji, yes.
Naruhusiwa kutest muje.
Hapo ya baridi.
Baridi tu.
Usidi kama ipo bombani.
Hello.
Tunaweza tukasafisha ini kwa muda.
Yako vizuri.
Wewe hii mpaka bandama kila kitu.
Hii kila kitu. Hii figo nini?
Shika niwatengenezee hii.
That's the best one.
Musa wewe hutaki kunywa moja.
Hii inasaidia mambo fulani pia.
Tuna vivutio vingi, tumezoea kuona vivutio vya wanyama, lakini sasa ni wakati kufika kwamba kutembelea nyanda za juu kusini, hususan katika mkoa wa Mbeya, lakini wilaya ya Rungwe, ili kuja kujionea vitu vinavyopatikana vya asili ambavyo ni vya kipekee tofauti na maeneo mengine. Mbali na hiyo, ziwa hili lakini ina ikolojia ya kipekee, lina uasili wa mimea yake. Umeniona nimeshika chupa ya maji hii na ndani ina maji meupe ambayo unaweza kufikiri ni maji ya kiwandani au ni maji ya bombani au ni maji ya ziwa. Hapana. Haya yanatokana na mmoja ya mmea ambao ni mgomba pori. Mgomba pori huu, kwa wale ambao wanafanya uhifadhi au kwa watu wanaotembelea katika hifadhi mbalimbali au vivutio mbalimbali, iwapo huna maji, wanaweza wakakupa maji kupitia mmea ule. Lakini si hivyo tu, maji haya yanasadikiwa na wataalamu kwamba yanatibu ini. Kwa hiyo unapokuja hapa unapata utalii, unapata maji ambayo pia ni tiba, kwa hiyo unapata vitu vingi. Na kuna mimea mingi ambapo wataalamu wametuonyesha kuna dawa mpaka za pumu ama athma kitaalamu wanaziita, na nyinginezo nyingi ambazo wanasema muda hautoshi, lakini ungeweza kutueleza. Hivyo nirudie tena kuomba wananchi tuweze kuja kufanya utalii katika Ziwa Ngosi, tuweze kuja Mbeya, tuje Rungwe, na kama nilivyosema, Afrika ni Tanzania, Afrika ni Rungwe na Afrika ni Mbeya.
Hii ni K-News habari.